Hii ni Mtoro TV.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا، أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع خيرات كلها. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا وسبيلا لمن اهتدى. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa chaneli hizi ambazo ziko mbele yetu, naomba nichukue fursa hii ya pekee kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hisani na taufiki yake mpaka leo kunibariki uhai na kunipa nguvu na uwezo ya kuzungumza nanyi ndugu zangu. Ama leo jambo nitakalolizungumza ni jambo ambalo litawagusa wengi na litaleta faida. Lakini ndugu zangu, hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama zina kitu tunakiita madrasatul batiniya wal madrasatu aldhahiriya, au zina dhahirul amr wa batinul amr, zina mwili wa nje na kiini cha ndani jauhar. Kwa hiyo Mtume mara nyingine akizungumza mambo kwa majazi na ujuzi hasa, sio kuisoma tu ile hadithi ya Bwana Mtume jengo la nje. Ujuzi zaidi ni kuichambua ile ndani, ndio utapata maana ya ndani kabisa. Lakini sambamba na hilo ifasiriwe kwa ufahamu wa salafu saleh, wema waliopita. So katika fani za mambo haya ya lugha za kila sampuli wamezama, huwezi ukawafundisha chochote. Leo Waislamu, nataka kuzungumzia juu ya maradhi ambayo yameingia kwa kasi sana duniani. Haya maradhi yanaitwa shalali au saktatu dimaghia au maradhi ya kiharusi au maradhi ya kupooza, jina maarufu maradhi baridi. Asabru wa tahammal, ili upate elimu, anasema Imam Shafi, uwe na sifa ya uvumilivu. Wengi hili linatushinda, sawa? Ukiwa mvumilivu utapata ilmu. Lazima miaka 15 mingapi nyama zako zichakae, subira. Kitu cha pili, tulu zamani, yani kuna uvumilivu afu kudumu. Ili ndio shida zaidi, watu hawadumu katika ilmu. Tulu zamani, lazima udumu. Kitu cha tatu wanasema bulgh. Bulgh wengine wanasema ule ushibe, lakini wengine wanasema ni kufikisha kile ulichokipata, unapata experience. Kitu cha nne Irshadatu almuallim au ustadh, upate suhuba na ustadhi. So maisha ya shekhe ni kusoma. Mwalimu akienda shambani nenda naye, kila anachofanya, akishuka sehemu ya mdidimimko akamshukuru Allah, akipanda mlima akamtakabirisha Allah. Unasoma. Mwalimu usimkimbie sana, lazima awe rafiki yako mwalimu. Na kitu chengine akasema uwe na sifa ya zaki. Sorry, uwe na sifa ya dhakii. Maana kuna dhakii wa zakii. Kuna baadhi ya watu ni zakii walaisu biadhkiya, kuna watu ni dhakii walaisu biazkiya. Ukisema dhakiyu ni arib, mtu ambaye alokuwa genius, abqariyan fil hifdh, kichwa kama kinanasa kweli, kama zaidi ya kompyuta. Yani usiwe mbumbumbu, uwe na malakatu, Waarabu wanaita talent. Yani uwe na sifa ya kipaji, ukisoma unanasa, utapata ilmu. Lakini ukiwa mbumbumbu, juzuu mbili tu zimestopika, utakuwaje shekhe? Huwezi ukawa shekhe wa sawa sawa. Hasa mambo ya mimbari kama hukuhifadhi vizuri, mara nyingi ule udai wako haukamiliki. Si kila pahala tuna kijikaratasi karatasi. Naam. Kwa hiyo sifa muhimu sana ni hii sifa ya udhakiyu wa uzakii, udhakiyu, uwerevu. Sasa Sayyidina Abu Huraira ili alishtakia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, sami'tu minka kathira, mimi nimesikia hadithi nyingi, tuna maneno mengi mazuri kwako, wayadhubu ma sami'tu, lakini kila ninachokisikia kinayeyuka, napoteza, sipati point. Mtume akamwambia haya, fungua hii shalali lako hilo, hicho kitambaa chako hicho, hebu kitoe. Akakitoa akakiweka chini. Mtume akawa anachota hewani, Allahumma zidhu, Allahumma allimhu, faqihuhu, achotewa elimu hivyo. Asema tokea siku hiyo nikikisikia kitu hakitoki na hakikutoka. Kwa hiyo hadithi miaka minne 5474 kutoka kwa Mtume. Umeona watu walivyokuwa na karama hawa. Wapo watu, Imamu Daru Hijra, Imamu Malik, hadithi takriban milioni za Mtume zipo vichwani mwao. Na aliulizwa huyu mtu alohifadhi hadithi 200,000 anafaa kuitwa Sheikh? Asema marufuku. 400,000 ambia kosa la jinai. 600,000 ambia kidogo tunaanzaanza kumkaribisha kwenye ushekhe, lakini bado huyu. Haya. Kwa hiyo jamani, tusome nini haya masomo ya hadithi? Na mimi nionye kitu kimoja, kusoma mijalladati ukawa umehifadhi hadithi nyingi, hii haitoshi kutolea fatwa kwamba nenda katika Fathul Bari utakuta, nenda sijui na ile hadithi uijue ule undani wake, lengo la hadithi ni nini. Alafu kuna istilahul hadithi, hii ni hadithi ghalibu ujue, hii ni marfu yurfa kwa nani ujue, hii ni hadithi sijui dhaifu maudhui, lazima vitu hivi uvijue. Kuna mutawatir katika hadithi, ukivisoma vipo kama 15, na ujue historia ya wana hadithi. Baki tumesema kitabu sahihi baada ya Qurani ni Sahihi Bukhari na Muslim, usijue historia zao. Imam Bukhari ametokea sijui Uzbekistani, kijiji cha Bukhara huko, hata kumbe hajatoka huko Uarabuni. Amesikiliza hadithi, ametwalii hadithi kwa mashekhe 1000 duniani, na katembea miji 15 kuitafuta ilmu, na hakukuwa na bodaboda wala nini, na kwa siku alikuwa akisoma darasa 12 kwa walimu tofauti. Hadithi 600,000 aliandika kwa mkono wake, zile sahihi mno 2000 na ushee, ndo akatuwekea katika Sahihi Bukhari. Wanafunzi wake wakubwa wakubwa kama kina Imamu Muslim. Imam Muslim, lazima hivi vitu vijulikane hivi. Mimi na wewe kwa siku darasa moja hatuna, hao wote ni tulu zamani. Sasa huyu Abu Huraira nafikiri tushamuelewa sawa sawa. Huyu Abu Huraira ndo namba moja katika wale tano bora au saba bora. Kutoka Abu Huraira mpaka kuja kwa Mama Aisha hapa kuna 18,000 hadithi za Mtume. Hawa ndo tunawaita tano bora. Waliokuwa chini ya hapo ni watu waliopokea chini ya hadithi ya 1000. Hawa hatuwezi kuingiza katika tano bora. Siku moja tutakuja kuelezea istilahi ya hadithi insha Allahu khairi, insha Allah. Ndugu zangu wa Kiislamu, Nije katika pointi. Hadithi inasema ya Abu Huraira, radhi za Mungu ziwe juu yake, nitaishia hii, isiongezi ya pili. Anasema tuhuru inai ahadikum, kisafishwe chombo cha mmoja wenu, idha walagha fihi alkalbu, kitakapolambwa ndani yake na mbwa. Mbwa huyu annajasatu mughalladha, huyu mbwa tunayemzungumzia hapa hakuna tanaqudh. Jambo likiamrishwa kwenye aya, kwenye hadithi linakwenda. Kuna mbwa wanaitwa muallama. Hawa muallama hawa ni mbwa ambaye ukimtuma akamkamate sungura au swara, asema fadhkuru ismallahi alayhi, pale pale we piga tu bismillah, akileta unakula. Sasa hapa leo hili tutakuja kuliweka sawa siku za usoni, lakini pointi, bingwa wa madaktari na elimu Mtume anasema kisafishwe chombo cha mmoja wenu kikilambwa ndani yake na mbwa, an yaghsilahu sab'a marrat, mara saba kioshwe, au la hunna biturabi, moja katika hizo saba iwe ni mchanga. Akhrajahu Muslim, akaitoa Imamu Muslim. Wa fi lafdhi lahu, katika tamko lake Imamu Muslim, sawa, asema falyuriqha, sawa, yani akimwagie. Walitirmidhi, na Imamu Tirmidhi asema ukhrahunna au la hunna biturabi, ile mchanga uanze mwanzo wake kusugua, afu majosho sita ni kwa maji, au ufanye mwisho wake ndio umalizie mchanga. Mimi nafikiri mwanzo wake itakuwa vizuri, kwa sababu ukifanya mwisho wake atakuwa matope. Sasa hii hadithi bwana, hii tuisikilize sasa, tumuone Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yake mengi. Hata siendelee huko kwenye hadithi hii, inatosha tu, na kuna mambo mengi zaidi ya haya. Hivi kiakili, Mtume ndio kishasema kile chombo tukioshe mara saba, kwani kuna nini pale? Ukikiosha mara moja, kwani alivolamba kaweka nini pale? Ukiosha mara moja haitoshi? Ilikuwa kimacho inatosha, lakini Mtume anaona mbali sana, na haya si mambo yake, wahai, maelekezo kutoka mbinguni. Kwa hiyo nawahusia hata wasiokuwa Waislamu wamfuate sana Mtume, wata survive vizuri katika maisha yao. Wataalamu ulama, kibarul ulama, shurahul hadith, walivyoiweka mezani kuinakishi hadithi hii, wakasema huwa huyu bwana mbwa huyu akihitaji kujikuna au kujisafisha tupu yake ya nyuma, basi huwa anatumia ule ulimi wake, na kile kinyesi chake kuna bakteria wabaya sana ambao wanatoka na wanakaa muda mrefu sana katika ulimi wake, wanaweza akakaa hata wiki wako ulimini. Sasa yule bwana mkubwa akikilamba chombo, wanaua wale wabaya bakteria wale, hawafai hata kidogo kukutana na wao. Kwa hiyo akikilamba chombo wanaking'ang'anizi, hata ukimwagia mara moja hawaondoki, wamekaa pale pale, na ukila wewe waweza hata ukafa ukapata athari yoyote, affected yoyote ile. Sasa Mtume alishaona satellite yake, ameona mambo mpaka siku ya Kiyama atashindwa kuona athari ya mbwa. Mtume asema sasa hawa wadudu hawa sugua kwanza na mchanga, sallu ala nabii. Yani hii ni zawadi ndogo ya kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba hapa sugua wafe hao wadudu, kisha mwagia maji. Hata kama unaona hata kikombe unaweza akawa sisimizi, unamwagia mara kwanza bado kanasa, ukimwagia tena mara anaondoka. Sasa kuna mengi mengi zaidi ya haya. Hilo ni somo, kwa sababu leo naelezea dawa. Haya, ngoja nikatize nisisonge sana. Kuna baadhi ya hadithi nyingi nitaka kuzielezea katika masala ya kisayansi, lakini tosha, siku nyingine nitaendelea nacho. Leo nataka kuzungumzia maradhi baridi. Haya maradhi ya stroke, naomba nielezee baadhi ya sababu zinazosababisha. Nitataja zile sababu za kawaida na sababu ambazo watu hawazijui lakini wanaona, na vile vile ina design tofauti ya kujirekebisha maradhi haya ya stroke. Pamoja na dawa tutawapa watu, lakini wapate ilmu ili wapate kuepukana na vitu kama hivi. Ndugu zangu wa Kiislamu, pressure inasababisha pia mtu kupata maradhi baridi. Moyo Ndo unasukuma damu, na moyo una nguvu, ndo unaamrisha damu, inaweza ikaja kwenye mkono ikamshika mtu mpaka mtu akamuua akamvunja hapo hapo. Hii ni presha ya moyo hii. Kwa hiyo moyo unasukuma, baadhi ya mishipa ikiwa imeziba haiko sawa, basi inasababisha kupasuka ile mishipa, mtu akapata maradhi baridi. Wavuvi wale wa baharini, kuna kipindi hawaendi kule bichi, kwa sababu wakiangalia mwezi wasema sasa hivi maji yanafurika yanaenda vibaya, na wakienda kule inatokea ajali. Basi yale maji katika mwili pia, kuna baadhi ya siku kila mwisho wa mwezi tarehe 17, tarehe 19 na 21, damu inatembea vibaya sana katika mwili wa mwanadamu, na ile mishipa yake kama haiko sawa, haiko open, inasababisha kupasuka siku hizo, to mtu anapata pressure. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi kabisa akatuonesha kila mwezi tufanye hijama za witiri. Kuna hijama shaharia, kuna hijama ya mwezi, alafu kuna ile ya ugonjwa, any time unafanya, lakini uwe ujala kitu. Na watu wakifuatilia, ni siku nyingi sana watu wanapata maradhi baridi. Basi zile siku ni siku za kupunguza kasi ya damu. Kuna sehemu maalum za kufanya hijama kwa usalama. Kwa hiyo mpaka leo hatukupata kinga ya stroke, ila tumeipata katika Islami na al-adhima. Hijama ni mchango mkubwa, na sasa hivi dunia nzima imeanza kuamka juu ya tiba hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anatoka Isra na Miraji anasema hakumpita nabii yoyote. Tuko naye hapa shekhe wetu Sheikh Bakari, naongea vitu vingi ili kusudi anikosoe kwa sababu ni mwalimu wangu, niko naye hapa. Basi alivyotusomesha sisi, hakuna nabii yoyote, Mtume anasema katika mbingu hakupita isipokuwa alikuwa akihusiwa kila mbingu akipita, alaika bilhijama. Tunakusisitiza sana Muhammad, waamrishe watu wako wafanye chuku, wafanye hijama. Na hii ni jambo la kushangaza, Muislamu mfuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo anasema hiyo hijama haifanye, sijai kufanya hijama maishani. Hijama inaondosha majipu. Hijama nilivyotizama katika ulama walivyoeleza shurahul hadithi, wanasema inatibu maradhi 32. Inatibu mashakiri albawasiri, mgoro ule uliotoka, hijama inatibu. Amradhu batnia, ulcers chronic, inatibu hijama. Qalbun maridh, moyo uliokuwa na magonjwa, moyo mkubwa wenye tundu, hijama inatibu. Lakini ni bingwa mtu yoyote ambaye anafanya hijama anakuwa na power, kwa sababu kuna dhuful jinsia. Dhuful jinsia tena wameandika lirijali walinisa, afu amradhul aqima bainahuma. Kuna maradhi ya ugumba, nikasoma glasi za mwanamke ni 3, glasi za mwanaume ni 5. Maradhi ya ugumba pia hijama. Kwa hiyo maradhi mengi inatibu, lakini pia anayefanya hijama ni vigumu sana kupata stroke, ni vigumu sana kuotwa na majipu majipu, ni vigumu sana kuwa na jasho mbaya, araka, jasho ile. Kwa hiyo pia vile vile miongoni mwa kinga za stroke, watu tunawashauri wafanye cupping. Hivi sasa ukiingia mahoteli makubwa, tiba hii imekuwa inaitwa massage, imeona kama kivutio. Stroke ya pili, baada ya kusema hii moyo pia inaleta stroke, kuna stroke ya pili inasababishwa na majambazi. Unajua majambazi gani? Hao majini wana sekta mbalimbali kama sisi binadamu. Kuna majini wa ashirati, ni wale majini mahaba. Kuna majini wezi, ni hao wanaosababisha chuma ulete. Na kuna watu kila hata miongoni mwa dalili za mashetani ni mtu hata afungie pesa zake ndani ya drawer, akija zimepungua. Wako majini wezi. Ndio maana watu wananisumbuaga tena na wajibu, shekhe, siwezi kupata jini, eti majini wa utajiri. Majini wenyewe wezi. Wezi kama nini? Watakupa utajiri, watakupa hela. Fanya kazi yake, fanya adhkari, Allah ndo atakayekupa. Allah sema ina shaitani yaidukum alfaqra, shetani ni maskini tu, ghani huwa Allah. Kwa hiyo sasa kuna majini wengine majambazi. Hawa tunasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaith. Kuna mashetani wabaya wa kike na wa kiume wanakaa toilet. Mashetani wale mvipofu wamelaaniwa, ukiingia kule toilet wao kazi yao ni kupapasa tu hivi.
Ukiingia chooni jifunike, usiingie kichwa wazi. Wakikushika kwenye utosi au umeondoka. Umeondoka. Sehemu mbaya sana. Na watu wengi sana mimi binafsi nimeshuhudilia, si wa kusimuliwa. Fulani kaingia chooni katoka ongei. Yaani kule chooni ukimsikia mtu amepata kupooza kadondoka, ufikiri hata anadondoka mzinga mkubwa. Yaani kuna maajabu kweli kweli. Muulize mtu yoyote aliyodondoka stroke yake chooni, utakuta sababu ndogo, alikanyaga kipande cha sabuni, alivyoteleza tu hajaweza kuamka tena. Yaani wanakutafutia sababu, mazinga, takhyil, mazinga umbwe wazi wazi. Kwa hiyo wanasema chooni, yani ukijitahidi chooni, ukitaka kudondoka jitahidi usije ukaenda mpaka chini. Ukienda mpaka chini ndio hunyanyuki. Yaani wewe unaona kama ni sababu za kawaida kawaida. Tena nasikitika sana na kauli hii imenitia huzuni jamani. Yuko binti amepata stroke mara tatu chooni, binti wa Kiarabu, binti mdogo, ndo akawa ananisimulia namna alivyodondoka. Nikamwambia muda wenu ni mbaya, kesho jitahidi sasa uje, kwa sababu alipopelekwa hospitalini akaambiwa hii haitoamka, mara anaamka anatembea baada ya stroke. Uje kesho tufanye matibabu vizuri. Kesho akapata dharura, basi akaja kwenda toilet, wale wadudu majambazi wakamvamia kule kule, akadondoka. Alipodondoka hakuamka tena moja kwa moja. Ninavyosema hivi sasa amezikwa Kisutu ndani ya jiji la Dar es Salaam yule binti. Nilihuzunika sana kwa sababu nilishatia nia kumfanyia matibabu maskini. Kwa hiyo ndugu zanguni, huku chooni hasa usiku, watu itakiwa wajitahidi sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua. Haya maradhi ni mabaya haya, na ukiamini ni mabaya, si unaona yule Aziz Misri, Firauni wa Misri, kipindi cha Nabii Allah Ibrahim, yule alotaka kumbaka Mama Sara alaiha salam. Mama Sara aliomba dua, Allahumma in kunta ta'lam anni amantu binabiyyika Ibrahim khaliluka wa ahsantu farji illa li zawji fala tusallit alayya alkafir. Yule bibi alipotaka kushikwa tu na yule dhalim, laqad shullat yadu, maradhi mabaya Mungu alomtandika naye, alipata kupooza yule bwana. Maradhi haya yakikuweka chini, mke ndo unamuona hivi hivi. Na kuna baadhi ya watu hata ile huduma ya kupelekwa kuogeshwa na mkewe, mke kamchoka, mke hafanya kazi. Ni maradhi mabaya sana yanahuzunisha sana. Kwa hiyo pia sababu ambayo haijulikani kizungu ni hii sababu ya giza. Kwa hiyo pia tumegundua kuna mashetani wauaji, na stroke hii ya mashetani hakuna kitu kizuri, lakini tunasema ina nafuu. Ile ya moyo ni mishipa hiyo imepasuka, itachukua muda mpaka kuiunga, kuichua, itasimama, mazoezi. Lakini hii ya majini hata iwe vipi usiogope. Hii ya majini hata imekutandika mwili mzima, basi mtu akipata tu baadhi ya matibabu anasimama pale pale. Ndio baadhi ya watu wasema stroke yake amesimama, alikuwa kabisa. Hiyo inakuwa wadudu, mara nyingine shetani anakukalia. Ama yule mtu ambaye stroke inasababishwa na damu kuwa chafu, hakufanya hijama, ina dalili zake. Kila ikifika tarehe 17 au 19, 21, alama ya kupata stroke ni huu mkono wa upande fulani pamoja na mguu kuwa mzito au kuuma ukilala usiku. Yani kuna baadhi ya watu hata akiamka katikati ya usingizi na watu wengi wanapata stroke hizi za damu kuwa nzito wakati wa kulala usiku. Unamkuta mtu kila mkono hauamki au sijui nishapoza. Maskini weomba hizo tarehe zipite. Mawimbi ni makali sana kwa damu. Sasa hapo unakuta alama nyingine ya huyu mtu ambaye damu yake haiko sawa, au saa nyingine ni mdudu, upande huu kupata ganzi, afu kuwa kuzito, bado hajapoza, na jicho kuwa jekundu. Mimi mara nyingi watu kama hawa wakijaga na wawahi. Alikuja maskini imamu wetu maskini, akaja shekhe wetu huyu, jicho lake jekundu. Alipokuja nikamwambia, haya, niambia shekhe, sielewi, naona huku sisikia afu ganzi huku. Nikamwambia, wewe shekhe, unaona hata mdomo unaenda upande, hii stroke, hebu tukwahi mara moja wewe. Alinishukuru sana. Namshukuru Allah bwana kupitia Sheikh Othman. Ningeondoka. Nikamwambia ungeondoka kweli Sheikh. Na ana mke zaidi ya mmoja. Ana mke zaidi ya mmoja. Nikamwambia ungeondoka. Siku hizi stroke zinafujwa, hazitizami umri.
Kijana mdogo mbichi utakapopata stroke. Kwa hiyo haya maradhi si mazuri, haya maradhi si mazuri. Sababu nyingine, tumrejelee Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii sababu izingatieni. Chooni kuna stroke za aina mbili, mzijue hizi. Kwanza, mutlaqatan, kuna stroke inayosababishwa na maibilisi kama alivyokwisha kusema, na hii ni watu kwenda bila dua chooni. Hii kwanza muizingatie sana stroke hii. Lakini kuna stroke ya pili. Hii stroke ya pili inawapata watu kwa sababu ya kukosa adabu, kuheshimu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Maneno ya Mtume yanasema hivi: mtu akiwa mujnibe, mtu akishakuwa na janaba, basi akienda kuoga pale chooni, inatakiwa kisunna kabisa aanze kutawadha, yani achukue udhu, kisha akishachukua udhu mara tatu tatu, kisha aanze kujimwagia maji. Ni marufuku kuanza kushoto, aanze kulia. Na hapa ndo wale wanaobeza suna, haina neno, kifanya hivi huna dhambi. Mimi nakuambieni sunna moja ya Mtume ina thamani kuliko mbingu na ardhi. Hili lazima mlitambue, ndugu yangu Muislamu. Sasa we mwenyewe hapo ushanielewa, umepata stroke ya sampuli gani? Umepata kiharusi cha mashetani, basi alama zake ndo kama hizo nilizokueleza. Ama ni maradhi baridi tu umeyapata kwa sababu ya msukumo wa damu, pressure, basi tayari ushanifahamu. Au kama ilikuwa ni kwa sababu ya hayo maji baridi na au kutokufanya hijama. Sasa tiba yake ufanye nini? Kinga yake kwanza, tuwe makini kuzicheki afya zetu mara kwa mara. Ama tiba yake, nimepata dawa hizi zinazonasibishwa na Uislamu. Kwa kweli ni dawa nzuri sana. Nimeitengeneza dawa ambayo ina control pressure kwanza. Nimetengeneza dawa ambayo ina control pressure na inamsababisha mtu ambaye amepata ile maradhi, ulimi umevimba na hata appetite ya chakula hana na sauti imekata, hazungumzi. Kuna dawa mpya tumemtengenezea inaitwa Hulqum. Halq ni kimeo, kwa hiyo tunakusudia mambo ya huko kwenye ndani huko. Hii dawa inaitwa Hulqum. Humpa mgonjwa kwanza hamu ya chakula, mgonjwa wa maradhi baridi. Ni dawa nzuri, na ni dawa nzuri sana kwa sababu ulcers, mmea wake unaotibu ulcers ikiwemo mremela pamoja na mparachichi, ni dawa ya maradhi mengi mpaka kensa na kadhalika. Kwa hiyo pia dawa za ulcers na moyo nimechanganya pia humo. Kwa hiyo kwa kweli mgonjwa huyu kwa tatizo lolote atatushukuria, na inshallah tunatarajia ile stroke yake atasimama biidhnillahil karim. Hii dawa hushusha vizuri sana pressure, na kama pressure yake ipo chini pia itaibalance. Lakini pia hata kama moyo wake una maumivu, na husaidia vile viungo baridi vile kusimama. Hii dawa inaitwa Hulqum. Waandishi wataipiga picha vizuri kabisa. Hii dawa Hulqum, yule atakayehitaji atatutumia tu. Dawa za stroke tumezitoa ziko nne zinashirikiana. Ni vizuri mtu akapata zote dawa hizi. Ni dawa hii ya stroke ni dawa nzuri. Mwenyezi Mungu tunamwomba ajalie iende duniani kote, watu waipende na ilete faida, iwe faida kwao na hata kwa sisi pia. Ndugu zangu wa Kiislamu, nimeanzia mbali. Maanake siku hizi kuna mambo ya ajabu ajabu katika madhehebu mbalimbali. Hata mtu anauza maji yake tu, anauza mafuta ya ajabu ajabu tu, mashaallah ni juhudi yake, lakini mara nyingine unakuta hakuna ukweli. Lakini hizi dawa tumezisoma na tunaamini hivyo. Kwanza sisi sehemu yetu, kitu kama hakitowafaa watu huwa hatukileti, kwa sababu kitaharibu business zingine. Bali tunatarajia mtu akichukua hii dawa atuletee watu 100. Lakini pia kila atakayechukua hii dawa tunatamani atuombee dua yake, kama ametupa sadaka yake asilalamike, kwa sababu mpaka kuja kununua ina maana tayari ana matatizo huyo, tayari ana matatizo. Kwa hiyo hii ni dawa ni nzuri sana kwa watu ambao wana maradhi hayo. Lakini sambamba na hilo, tumeamini maradhi mengi pia yanatibiwa kwa mvuke. Mtu aliyopata stroke Lazima apate nyungu, apate mvuke, lakini mvuke uliokuwa salama kwake. Mtu hawezi kuwa na presha ukamfukiza mvuke wa ajabu, utammaliza mara moja, kwa sababu anahitaji hewa. Mvuke huu min fauji, min fauji, fauji ni mvuke. Hata iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sahaba ishtaka, walishtakia alharara, joto limekuwa kubwa. Mtume sema abridu birakateni, lipunguzeni kwa kusali raka mbili, kwa sababu hilo joto min fauji jahannama, ni mvuke wa moto wa jahannam. Kwa hiyo fauji ni mvuke. Kwa hiyo dawa hii inaitwa min fauji. Matumizi yake hii sikukutajia matumizi. Hii matumizi ya hii bwana ni mgonjwa anakorogewa kwenye maji vuguvugu au uji, kijiko kutwa mara mbili asubuhi na jioni anywe. Na hii ni dawa baridi, hata akiwa na dawa zingine zake za kizungu hazuiliwi. Ndio uzuri wa tiba hizi za kiasili. Lakini kwa sababu pamoja na hayo, ama hii hapa itakiwa achemshiwe maji lita 2, achemke vizuri kweli kweli. Yakishachemka ile kisa sawa, yale maji yanaepuliwa, alafu mgonjwa anachukuliwa vijiko viwili asubuhi vya idawa, vinawekwa kwa sufuria lake, anawekewa na shuka zito, anakorogewa taratibu asiungue mvuke ule, alafu vile vile na jioni, yani atajisikia vizuri. Hata mtu wa maradhi ya malaria tu, na ni vizuri watu kujifukiza mvuke. Si unaona zamani tulikuwa tukijitibia hata malaria kwa mivuke zamani. Ilikuwa mtu anachemshwa maji sawa sawa, mtu anachukua mwarobaini anaweka, jasho linamtoka, ukiamka hapo we mzima. Basi hii dawa ni zaidi ya huo mwarobaini kutokana na dawa zake zilizochanganywa, kutokana na dawa zake. Kwa hiyo hii dawa pia imepata fadhila mara mbili. Pia mmea wake ni mmea mzuri ambao unaondosha maradhi kwa mfumo wa hewa, lakini pia hata ya kishetani unaondosha. Kwa hiyo ile stroke yake kama imenyemelewa, kuna mkono wa giza wa masatanzawa, basi pia vile vile biidhnillah itamweka sawa. Dawa yake mtu wa stroke ya tatu ni dawa hii hapa. Hii dawa imeitwa Shullat, maana amepooza. Hii dawa hii alhamdulillah, dawa nzuri kweli kweli. Hii dawa hii hutibu viungo vilivyopata baridi vyote, ule mkono ule mashallah, bila hata ya mazoezi sana, pamoja hatumhimizi asiache mazoezi, afanyiwe mazoezi, lakini ataona tofauti kubwa, kwa sababu hii dawa automatically inatia nguvu mwilini hii dawa. Lakini hutuliza kizunguzungu, mara nyingi wanakuwa na kizunguzungu, watu wa Mombasa wanaita kisunzi. Lakini pia ni kinga ya maradhi, alafu inasafisha hali yake ya urinary system, mikojo yake kuwa michafu. Ma UTI pia yakiwemo kwa mgonjwa kama huyo huyo, kitu kidogo tu kinamuongezea yale maradhi. Hii dawa naipenda kweli kweli mimi. Mtu achukue zote, lakini hii najua wataisemea. Lakini malaria sugu inatibu. Lakini pia hata ngiri, ule mshipa, ngiri maji, hii pia inasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo pia vile vile mgonjwa wetu wa stroke, kwa ajili ya kupata nguvu na kusimama na viungo, hii dawa lazima atawekewa. Unywaji wake hii dawa usione hivi chungu kweli, wastani tu. Watu wakiona dawa za maji, na tunaweka mfumo wa maji ili iwe rahisi pia kutumia. Matumizi yake ni nusu kikombe tu, anamimina nusu kikombe kutwa mara tatu anakunywa. Hizo dawa mbili. Kuna mbili za mwisho zimebaki. Nyingine ambayo ni dawa nzuri, na hii ni nzuri, na kwa hii nafikiri watizamaji wangu watanipa max. Hiyo inaitwa Shullat, hii inaitwa Ashalal. Ashalali, kijidawa kidogo hichi, lakini habari zake nzito. Hichi kidawa kinatibu mpaka mafua. Hichi kidawa, tunao dawa kama hii inaitwa Jawarihia si hii. Hii ni special kwa sababu ya watu walopata maradhi baridi. Mtu wa maradhi baridi inatakiwa achuliwe na dawa za stroke. Dawa za stroke kuna kafur za aina mbili. Kuna kafuru yale mapana na kuna vile vidogo ambavyo ni ghali kweli kweli. Basi vile ndio kwa ajili ya kumchua mtu mwenye maradhi baridi pamoja na menthol.
Basi vyote hivi sasa huna tabu, ninunue kile, ninunue kile, ninunue kile kwa ajili ya kumchua mgonjwa. Yaani mgonjwa wa stroke lazima achuliwe. Yaani ukimpata mchuaji mzuri, mbona watu wanaamka tu stroke? Mtu vidole vimekomaa, lakini kila siku mwenyewe anaona vinaanza kufanya kazi, mawasiliano yanakuja, lazima apate dawa za kuchua. Basi huyo mtu wa stroke, namna hii dawa tulivyoichanganya biidhnillah, hata ye mwenyewe upande mmoja ni mzima, aweza hata akajichua mwenyewe, wala hatumii nguvu, yenyewe tu inaingia mpaka ndani. Kwa hiyo maradhi baridi vile vile, hii dawa imekuja. Hii dawa nimeitafakari sana na nimeifanyia mazoezi yake kwanza kabla ya. Kwa hiyo imepokelewa vizuri, ni dawa nzuri. Lakini sasa dawa yetu ya mwisho inaitwa Saktatu Dimaghia. Zote zina majina ya maradhi baridi. Tunayo mafuta kama haya, lakini si haya. Haya mafuta yamepata fadhila. Yale mafuta makali ya mashetani yaliyochanganywa kwanza yote yameingia humo, alafu yenyewe ikazidishwa vitu kama vile mara mbili. Kwa hiyo hii dawa hii ni kupaka. Yaani ukiipaka hivi tu juu unaisikia mpaka kwa macho namna inavyoingia. Basi hii kwanza kabisa ni kusaidia bado viungo. Ngoja kwanza nisome. Kitu cha pili, mgonjwa mara nyingine mtu wa maradhi ya stroke, vile viungo usione hivi vinauma vile, si vimekufa. Yaani mtu wa maradhi ya stroke akishaanza kutibiwa vile viungo vinaanza fanya kazi, athari yake na nataiji yake vinaleta thamarati, matunda, kama ndo anaanza kupata nafuu, yani ndo anaumwa sasa. Yaani mtu halali usiku tena, aisee, majini wakorofi kweli kweli. Hao majini si wote, lakini hao wengine majini tunaambia wamuogope Allah. Unamkuta mgonjwa wa stroke, ule mkono ukianza kupona, pengine alifanyishwa mazoezi, pana uma kweli kweli. Sasa wanampigisha miayo kwa lazima, ile kukenda miayo, basi mgonjwa anaumwa, basi anaenda miayo hata 20 kwa siku. Sasa huu si uonevu, mtu mwenyewe yupo kitandani ana majini, alafu hapo hapo tena mnaanza kumsumbua, basi alimradi tu atingishike na anaumia. Sasa nilivyoyaona haya, kwa sababu nilimtibia mama mmoja, kesi yake ambia Sheikh, naomba unijalie nisipige miayo, maana shetani ananichezea. Sasa nikipiga miayo huku kunauma kweli kweli, watu wa maradhi baridi wanateseka. Haya nayo mafuta ya mashetani, lakini kuwakomesha nikatafuta na haya nikaongezea kweli kweli. Na haya dua huwa nafanya vijana naambia someni, lakini haya nasoma mwenyewe haya. Kwa hiyo mgonjwa wa stroke mara nyingine kwa ajili ya maumivu hapati usingizi. Sasa haya mafuta tumemtengenezea kwa ajili ya kupata usingizi, kwa ajili ya kukata maumivu. Lakini kama ana shari za kishetani, basi atasimama katika stroke yake kwa sababu hawapendi. Kwa hiyo haya mafuta haya mgonjwa wetu wa stroke apakwe mwili mzima asubuhi na jioni, lakini tundu zote za mwili na kila sehemu ambayo imepata jeraha la stroke, au kama ule mguu umevimba mkono afanyiwe, na vile vile kama ulimi umevimba basi apake sehemu hizi za chini, inshallah khairi atapata nafuu. Dawa zetu zinaitwaje? Ni dawa yetu ya mwanzo inaitwa Shullati, ni ya kunywa. Ni dawa yetu ya pili inaitwa Mimfauji, ni ya mvuke kwa ajili ya watu maradhi baridi, na hata watu wa kawaida wanaweza wakatumia kama kinga. Watu wa kawaida wanaweza wakatumia kama kinga. Na dawa yetu nyingine inaitwa Shalali kwa ajili ya viungo ambavyo vimekufa, vimejikunja, miguu imevimba, basi pia vile vile hakuna mawasiliano namna kama hii. Lakini pia dawa yetu ya mwisho ni ya kunywa Hulqum. Hii Hulqum niliongezea na mlemela kwa sababu ya kubusti hisia. Watu wa maradhi baridi hawana habari na mkewe mwaka wa 3, wa 4, wa 5. Pia vile vile hii itawaweka mazingira salama, watapata nguvu na watarudi. Kwa hiyo tuombe tu wale wenza wao wafanye subira, wavumilie. Mwenyezi Mungu anajalia. Mahospitali mengi yanajitahidi kupambana na maradhi kama haya, na sisi watu wa taasisi ndogo ndogo pia nasi Mungu anatubariki kupitia hadithi hizi za Mtume, kupitia Uislamu, kupitia hali halisi ya maisha tunayoenda nayo, tunapata dawa kama hizi. Kwa hiyo nafikiri hapo itakuwa ni faida kwenu na hata kwangu kwa pamoja. Mimi napatikana katika nchi ya Dar es Salaam, Tanzania. Sehemu nilokuwepo mimi ni wilaya ya Ilala, Buguruni. Sheikh Othman Maiko unampata kwa namba 246810, nazo namba 10. Hizi namba zote ziko hewani.
Na hizi namba zote unazipata WhatsApp, zote unazipata Imo. Lazima tuwe na namba nyingi. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.